Siku zinahesabika kabla ya vijana waliopo kwenye vituo watamizi kupata mafunzo ya kilimo biashara hawajahitimu. Hivyo maandalizi ya mashamba makubwa watakayokabidhiwa yanakaguliwa na Waziri Bashe.
La kwanza ni kwamba tunaendelea, tuko kwenye final stage ya kuandaa mashamba kwa ajili ya vijana. Tunataraji vijana wanamaliza training phase 1 hii mwezi wa 8. Mfano katika hili shamba lilopo, initially plan yetu ilikuwa ni kutumia pivot technology, lakini technically tulivyochukua shamba na kulisafisha na kuangalia landscaping na kuangalia nature ya maji na kuangalia kila kitu, tumeona pivot technology cannot work. Kwa hiyo tumekubaliana na wataalamu kwamba sasa maana yake tutakuwa driven zaidi na visima na reservoirs na underground pipes nyingi ambazo zitatumika kwenye hili shamba kuliko kutumia wanaita overhead irrigation. Shamba hili tunaloongea tunaye mwekezaji the other side ambaye tumempa hekari 2500, anaitwa Longpin. Yeye anaanza kazi yake kuanzia Jumatatu. Yeye atakuwa off-taker ya mazao yatakayozalishwa eneo hili. Kwa hiyo kutakuwa tayari na soko la uhakika la kuchukua mazao ya wakulima.
Waziri wa Kilimo amekuja hapa akiambatana na maofisa kutoka wizarani kwa ajili ya kibarua hiki, lakini hapa akaeleza idadi ya vijana waliokacha masomo.
Kulitokea kijana mmoja ambaye alikuwa na behave like zile mob psychology na mob movement za sekondari na shule, umeelewa? Kwa hiyo tulimuondoa kijana mmoja, na vijana walioripoti kwenye vituo wote mpaka leo aliye drop out ni mmoja tu, na ali drop out kwa maana ya alipata ajira serikalini. Na katika vijana tuliokuwa tumewachagua awamu ya kwanza ni vijana 56 tu ndio hawakujitokeza kuhudhuria mafunzo. Hawa hawakuja kabisa toka tulivyoteua wale vijana 820.
Mradi huu ulimgusa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo akataka ushikamanishwe na JKT, na tunaelezwa mchakato upo mbioni.
Mimi na waziri wa ulinzi tulishakutana, na baada ya hapo tukawaambia makatibu wakuu wetu, makatibu wetu wameshakutana. Kwa hiyo vijana wakimaliza tarehe 20 watakapokwenda kukabidhiwa mashamba yao na kwenda kwenye senta zao ambayo sasa ndio maisha yao, lakini watapata training under JKT ya Uzalendo one month.
Mkondo wa pili wa mafunzo haya ya mradi wa BBT yatakuwa na utofauti kidogo kulingana na uzoefu walioupata katika mkondo huu wa kwanza ambao unakwenda kumaliza muda wake Agasti 20 mwaka huu. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.